Okay.
Hii au mlioandikia barua, mliowaita wasipokuja mtafanya
Sheria ya vyama vya siasa imeweka taratibu nzuri kabisa na imesema msajili wa vyama vya siasa ana mamlaka ya kuomba taarifa yoyote kutoka kwa chama cha siasa inayohusu utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa.
yoyote
Ana mamlaka ya kuwaita wale, si ndio? Mtu asipokuja, msajili atajua kwamba huyu kwanza amedharau sheria, hiki chama kimedharau sheria, basi kuna adhabu mle. Lakini kabla ya adhabu anaweza kampa a second chance, wanavyosema wazungu, kumlea, ulezi, kwambia, akampa taarifa nyingine, njoo, jana hukuja, njoo. Akikataa, hata mwanao unamuita, njoo hapa nikusikize kama jana ukwenda shule ulienda, hataki. Njoo hapa, hataki. Si unaweza ukamfuata huko huko aliko ukamchapa viboko kidogo.
Mm.
Ndio na sisi hivyo hivyo, kuna adhabu kwenye sheria ya vyama vya siasa. Kuna adhabu ya faini anaweza kapewa chama mpaka milioni 50. Kuna adhabu ya kusimamisha usajili wa chama, na tukisimamisha usajili wa chama hakiwezi kufanya kampeni.
Mhm.
Sasa hivi hata kwa muda huu tunaweza tukasimamisha usajili wa chama muda huu, kikawa kama vile binadamu umechomwa nusu kaputi,
Hata kwa muda huu.
Nusu kaputi,
utaenda ofisini? Huendi, si ndio? Utakuwa pale hata kujitambua ujitambua. Sisi tukisimamisha usajili wa chama tunafanya defunct, si ndio? Half dead, hakiwezi kufanya shughuli za kampeni, shughuli zozote za kisiasa, hata kwenda kukaa kwenye na vyombo vya habari kutoa tamko kwamba tumesimamishwa hakiruhusiwi, kwa sababu hiyo ni shughuli ya kisiasa.
hairuhusiwi. Kwa hata kupigiwa kura hatapigiwa
Kwa kupigiwa kule, kwa sababu umeshaingia kwenye uchaguzi huko huko utapigiwa, utapigiwa, ila huruhusiwi kufanya shughuli za kisiasa, kampeni na shughuli yoyote ya kisiasa.
huko, utapigiwa, lakini kampeni hauna kampeni ya kisiasa.
Huo uwezo huo tunao chini ya sheria.
Okay.
Tunao. Na wacha msajili tu, wacha chama. Msajili anaweza kusimamisha mwanachama wa chama cha siasa asifanye shughuli za kisiasa.
Kwa
Mwanachama
Mwanachama mmoja akakiacha chama akamfuata mwanachama.
vigezo gani?
Na kwa nini imewekwa? Na hiyo waliomba vyama vyenyewe, wala hatukupendekeza sisi.
Mm.
Wakati tunafanya marekebisho ya sheria vyama vya siasa viliomba, vilituambia, jamani, kuna wakati mnatupa adhabu, wakati ni makosa ya mwanachama, wakati mwingine hata chama hakipendi. Kwa hiyo anafanya makosa makusudi ili chama kiadhibiwe. Si ndio? Tukasema kama ni hivyo basi ngoja tuweke nayo. Kuna vitu wanaomba wenyewe, ila wakienda jukwani wanalalamika. Si ndio? Hata ila ushirikiano. Vyama vingi viliomba tuwekeni utaratibu, tumevurugana sana 2015. Wenyewe waliomba.
mkiweka.
Tukiweka wanaenda kule wakikaa mazingira wakiona sijui yakoje, wanaanza kudai hicho hicho walichokiomba. Wanaanza kusema hakifai. Hata ili la kueleza nani, kwa mfano kuna kiongozi mmoja alitolewa na chama chake akaanzisha chama kingine, ni kati ya hao wanaotaka kuungana nao, si ndio? Wakaenda mpaka mahakamani kudai haki yake kwenye kile chama kwamba kafukuzwa bila utaratibu. Lakini tulipoweka kwenye sheria kwamba lazima ufuate utaratibu unapotaka kufukuza mwanachama, tena akaanza kupiga kelele, wakati sheria pia inamsaidia na yeye. Kwa kuna wakati.